Umwima. Kwa Kiswahili ni mila, kwa Kiebrania ni Torati, kwa Kiingereza ni culture. Sisi ndio tumepaki nayo. Ndio uliona hapo wamama wakikucha inatakana wakae chini. Hata ukienda kwa msikiti haitakani waongee, lakini sisi tunawaruhusu kidogo. Lakini Torati, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34 mpaka 5, inasema hiyo ni Torati. Inasema wanawake wanyamaze katika makanisa. Lakini sasa hivi ukienda kwa makanisa utapata wanawake ni reverend, wengine bishop, wengine sijui mama Christian. Na Mungu alikuwa na sababu ya kufanya wanawake wakae huko, kwa sababu wanawake inafikanga tu wakati yao ikilipuka, inalipuka hata akiwa kwa madhabahu. Sasa ndio Mungu akaona hao watu wakae kando, kwa sababu ni watu najisi. Ukisoma kitabu cha Walawi 14 mpaka 15, wanaweza pata unajisi saa yoyote. Sasa itakani wakae kwa madhabahu, wao wanahubiria watu. Na hiyo ndio Torati. Ukisoma kitabu cha Malaki 4:4, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu. Naam, amri na hukumu kwa ajili ya Israeli wote. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku iliyokuu na ya kuogofya, ili ageuze mioyo ya watoto ielekee baba zao na mioyo ya baba ielekee watoto wao, ili nisije nikapika dunia kwa laana. Angalia sai watoto wengi sasa, kwa sababu wamekataa Torati, unaweza pata kijana ameshuka nywele, ameweka earring kwa masikio, ameweka kwa mapua, ameweka vitu vingine, na ukimwangalia ameshuka vizuri kama msichana, lakini ukiangalia ni mwanamume, yaani amerukwa na kichwa. Hata ukiweza kumlaumu, kumbe yule ni mwendawazimu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui Torati. Unaweza pata mama mzuri kabisa anatembea, lakini ukiangalia ako na tumbo kati, yaani hapa inaonekana ati tumbo kati, mwingine si mithuru, yaani akienda wewe unamwangalia tu bila hapo. Sasa hiyo ni unajisi. Mungu hataki vitu kama hiyo. Mungu alimwambia Elijah, ambia wana wa Afrika wapaki kwa mila ya mwana Mwafrika, wapaki kwa kabila ya mwana Mwafrika. Hata Yesu alisema kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 27, akawaambia mitume 12, nimewachagua kwa sababu siku za mwisho nyinyi mtakaa katika viti 12 muhukume makabila ya Israeli. Na makabila ya Israeli, ukisoma Amos 9:9, Mungu anamwambia Amos, alikuwa mchungaji huko Tekoa nchi ya Israeli, akamwambia nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote mpaka apate makabila 12 ambaye kila kabila itaingilia kwa mlango wake. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 12, hiyo Yerusalemu ambayo inashuka iko na milango ya makabila, sio milango ya dini. Utatafuta kwa hiyo milango ya Yerusalemu dini hakuna, ni makabila. Na wewe umetoka kwa makabila, utaingilia wapi? Na hata ukisoma kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Mathayo kuanzia penyewe inasema hii ndio ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Imeanza hii ndio ukoo, haijaanza ati hii ndio dini au hii ndio kanisa au hii ndio roho. Imeanza hii ndio ukoo. Na ikiwa Yesu ameanzisha na ukoo, na wewe umetoka kwa ukoo, si wewe mwenda wazimu? Unapata watu tumetoka kwa ukoo, hata wengine ati we are learned people. Oh, sasa wakiona sisi wa Msambwa wanaona kama sisi hatujasoma. That is why there is a saying, man comes into this world without his consent and lives it against his will. On earth he is misjudged and misunderstood. That is why we Msambwa, we are misjudged and misunderstood. Mkiangalia sisi mnaona kama hatujasoma, lakini sisi tumesoma. Hata ikiwa masomo kidogo tumesoma, kwa sababu mwenye amekula kidogo na mwenye amekula zaidi wote wanalala. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia penyewe, Mungu alikuwa amesema wenye watashika Torati watabarikiwa wakitoka, watabarikiwa wakiingia. Lakini kuanzia 15 inasema wenye watashika Torati, hata ukipanda hiyo inaharibika, ukiingia huna kitu, ukitoka ukitafuta ukipata inapotea. Sasa ndio sasa ukiangalia hata serikali ya Kenya wakati inachukua pesa badala ya kuleta kwa watu wa Msambwa wabariki, tuchinje kondoo, tuchinje mbuzi, tubariki, wanapeleka kwa kanisa, alafu bishop hako hapo hata anapotea na hiyo pesa. Na kwa sababu wakati wataleta hapa tutatengeneza sadaka, hiyo moshi itaenda, ni kwa sababu Mungu mwenyewe.
Alibadilika ikawa ndio uhai yenye tunapumua. Ukisoma Mambo ya Walawi 1 mstari wa 10, yeye anakulia kwa hewa. Lakini sasa ukiangalia Kenya tuko na shida. Serikali hata wengine wanasema oh, Ruto mbaya. Hata mwenye atakuja afadhali Ruto. Mwenye atakuja ni shida. Mpaka tukubali tuambie makanisa warudi nyuma ya Msambwa, wajue hii ndio kanisa ya mwana Mwafrika na iko na utamaduni wa Mwafrika ambaye Mungu mwenyewe alikuwa anatulinda sisi. Hata kabla wazungu hawajakuja. Sisi tulikuwa tunaishi, wakati tunaishi tulikuwa ndani ya simba, ndani ya ndovu, ndani ya chui, ndani ya nyoka hatari. Lakini Mungu alikuwa anatutembeza na ng'ombe zetu, tunatembea kwa simba, tunatembea kwa ndovu. Lakini saa hii sasa mko na uhuru kwa sababu wametengeneza game park. Sasa wamepeleka huko. Sasa nyinyi mnakaa tu. Lakini zamani baba zetu walikuwa wanaomba ndio watoke kwenda kulisha ng'ombe. Na Mungu ndiye alikuwa anaongoza kwa chui, anaongoza kwa fisi mpaka wanarudi na ng'ombe, mpaka nyinyi mkasaliwa. Sasa hivi mmesema tumeokoka. Hata ukiangalia mtu mwenye ameokoka anaitwa ati mimi ni Boniface. Ukiangalia Boniface mwenyewe ni mweusi. Tumeokoka Mungu wazungu ni Mungu vizuri. Sasa tukifika huko Yesu naye atawakana. Atawaambia tahiri siwajui mtokako. Kwa sababu wenye anajua hapa ni wakina Wekesa, wakina Wafula, Wanjala, Simiyu. Ndio wanajulikana. Lakini wewe umekuja na jina ati mimi Patrick. Sasa wewe utafika huko uiwakubali kweli? Ndio wimbo inaimba waliomba kumulyango nikwikale haleluya waliomba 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 kwa Yesu njikulile. Wakati Yesu anaangalia anaona huyu ni mweusi na anaitwa ati Patrick. Mungu alikuwa na kusudi. Your food which you eat, especially sisi Waluhya. Ukikula ugali na kuku kwa jirani au ukienda kwa ukeni ukakula ugali na kuku, ukirudi nyumbani unasema nilikula. Lakini hata ukikupea vitu vingine, hata pia mchele pamoja na samaki na nini, ukikuja utasema nililala njaa. Kwa sababu Mungu naye alitunuku sisi kukula ugali na kuku. Ndio sasa ndio chakula ya mwisho kwa Mluhya. Au unatanganya? Hiyo ndio chakula ya mwisho kwa Mluhya. Na Mungu kwa Kikuyu tuko na chakula yao. Mungu ndiye alitupa sisi ulimi ya Kibukusu hii tuongee, akatoa ulimi ya Wakalenjin. Na wenye walikuwa wanaua watu wetu kwa Mau Mau walikuwa wachungaji kutoka French Quaker, kutoka Catholic, kwa sababu wachungaji walikuwa pastor kutoka Uingereza. Sasa wazungu wanauliza pastor, ukiangalia kwa kanisa yako nani ndiye Mau Mau? Anasema niliona Wekesa, niliona Simiyu. Wanakuja wanakurokota wanaenda kukuua. Alafu ni wako na Biblia, ndio mbona ndani ya Biblia Yesu hapo, mbona hakukufia? Alafu sasa unapata mtu anajitanganya ati mimi nimeokoka, Yesu ameniponya. Na ukiangalia kwa madawa kwenda kwa hospitali, yeye ndiye namba moja. Madawa ikipatikana badala kuachia watu wa Msambwa, yeye anaenda kuchukua madawa. Hata mheshimiwa, hata ukileta roli moja kwa hapa Bungoma, wiki moja haiwezi kuisha. Na wenye wanachukua ni watu wenye wameokoka. Sasa wewe umeokoka, mbona unaenda kwa dawa? Ungetuachia sisi ambaye hatutaokoka, sisi tuchukue dawa. Kwa hivyo usipobadilika wafalme, Baba ukamtokea Elijah Masinde Israel Khaoya Chwasi walimoli katika mlima Elkoni, ukafungua Sayoni ikaonekana, ukamwambia enda ambia wazungu warudi.